Wamekuwa katika madhila haya wakitabika kutokana na hali ya ngozi waliokuwa nayo iliyokauka na kuwashwa wakati wote. Haya ni mateso wanayopitia tangu kuzaliwa kwao. Njia ya kuelekea kwenye tiba kwa maradhi yao imejaa sononeko na simanzi. Kifo cha ndugu yao mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Zarda Jafari aliyekuwa na umri wa miaka 13 na aliyefariki kwa kujinyonga Juni 27 mwaka huu baada ya kukosa nguo za sikukuu ya Eid al-Adha ndicho chanzo cha kuanza safari ya matibabu yao. Mmoja wa Samaria wema aliguswa na familia na kuitembelea kuipa pole, na ndipo akabaini familia hii ina madhila mengine. Katikati ya huzuni iliyosababishwa na mauti, msamaria mwema huyu akabaini watoto wengine wote wa familia hiyo walikuwa na maradhi ya ngozi tena kwa muda mrefu, na kuchukua wajibu wa kuwaleta KCMC.
Kuna clip ilitembea kwenye mitandao kuhusiana na swala la watoto kupata matatizo ya ngozi. Kwa hiyo ilivyofika kwa Mheshimiwa Waziri ambaye ni Dr. Ashatu Kijaji, ni mbunge wa Kondoa Vijijini, alichukua hatua kwa kuwasiliana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa kuhakikisha watoto wao wanaletwa hapa.
Uongozi wa hospitali ya KCMC umepokea wagonjwa hawa na kupitia mkurugenzi wetu Profesa Gileard Masenga, hospitali itabeba gharama zote za matibabu pamoja na kuishi hapa kupitia shirika lake la Msamaria Mwema.
Profesa Elisante Masenga ni mbobevu katika tiba ya magonjwa ya ngozi katika hospitali ya rufaa ya KCMC hapa mkoani Kilimanjaro, na amedokeza kwamba ugonjwa unaowakabili wanafamilia hawa unaitwa ichthyosis na ambao unasababishwa na kurithi kutoka kwa vinasaba vya ama mzazi mmoja ama wazazi wote wawili.
Kusema tu kwa kifupi, ziko aina tano za kurithi na sita zinaambatana, hiyo aina za sita zinaambatana na magonjwa mengine. Inaitwa syndromic ichthyosis. Ina matibabu yake ya kuwafanya waweze kuishi, ila matibabu ni lifelong.
Profesa Masenga anasema hata hivyo ugonjwa huu hauambukizwi.
Huu ni ugonjwa unaoenda kutoka familia hadi familia, na kusema kwamba unaweza ukaondoa kitu katika vijinasaba vyake ni ngumu.
Mama mzazi wa watoto hawa yuko nao katika kituo cha matibabu hapa KCMC.
Matatizo ya watoto wangu yameanzia udogoni. Baada ya kuwazaa tu ndio ikaonekana homa hii. Kilala usiku wanajikuna, yaani usiku tu ndio hivyo wanajikuna na kuanza kulia, mwili unawasha.
Kwa miaka kadhaa wanafamilia hawa wameendelea kuishi katika kijiji chao cha Ikengwa hapo katika wilaya ya Kondoa, na ujio wao hapa unatoa taswira muhimu kwa wanataaluma wa tiba kujikita katika kutoa huduma pia katika maeneo ya vijijini na ambako huduma kama hizi zinakuwa adimu. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.